Amefika kule akapiga simu, mimi nimefika salama, sawa, tukaendelea kuwasiliana. Kesho yake sasa, siku ya Jumamosi mida ya usiku, ambapo kesho yake ni Jumapili, wamesali, unaona bwana.
Jumamosi.
Sasa usiku akanipigia simu akasema, ninajuta sana kufika huku, na kama ningejua kwamba lengo lake huyu mama lipo hivi, wala nisingekuja.
Mama Kanumba.
Kwamba kama ningejua kwamba lengo la huyu mchungaji liko hivi, wala nisingekuja. Nikashtuka mimi, nikasema kwani kuna nini? Maana habari za mchungaji za maombi mpaka kufika nisingekuja, kwa sababu ina maana kuna kitu ambacho kingine kipo nyuma yake.
Na kwa kipindi hiyo ilikuwa ni maana alisema kwa siku tatu, ilikuwa ni siku tu ya kwanza.
Ya Jumamosi sasa.
Ya kwanza.
Aliondoka sisi Ijumaa hapa, kaondoka Ijumaa.
Ndio.
Manake siku ya Jumamosi ndo amefanya maombi ya asubuhi kanisani, unaona bwana.
Ah, okay.
Sasa ilikuwa ni usiku sasa ambao kuamkia Jumapili ni maombi ya siku ya mwisho. Jumatatu anafanya nini?
Anarudi.
Anaingia kanisani.
Anarudi zake. Kwa hiyo kitu ambacho kilichotokea ambacho alimuomba yule mama, kwanza aliwatuma watu wake waongee na mama Kanumba kwamba mama, sisi tunaomba jambo moja, tunataka wewe uzungumze kwenye ushuda. Unajua maombi waka nakuwa na ushuda eh?
Yeah.
Baada ya maombi kuna pembeni ushuda.
Testimony wanaita, sio?
Kwa hiyo ilikuwa siku ya Jumapili baada ya kumaliza kusali kwenye ushuda azungumze kuwa kwamba mimi nimemuona mwanangu yupo hai na mwanangu yuko hapa.
Kanumba.
Ninachoomba kupitia maombi, namuomba mchungaji amrudishe mwanangu. Unaona bwana? Kwa sasa maana yake sasa yeye afanye maombi kama alivyomuona, kama yeye kathibitisha kwamba kamuona mwanae na yupo hai.
Mazito.
Kwa maombi, kupitia maombi ya yule mchungaji, basi neema za Mungu zimejibu, maombi ya Mungu yamejibu.
Amefanya kazi maombi.
Kwa kujibu kwa maombi sasa, yeye ombi lake kama mzazi atafurahi sana kumpata mwanae akirudishwa mwanae.
Ombi lao.
Kwa hiyo ina maana sasa mazingira ambayo alikuwa anatengenezwa na yule mama ni kwamba ionekane kama Kanumba amepotea kwa nguvu za giza, lakini kumbe ni yupo, lakini yeye ni mchungaji wa kweli, ni Mungu ameamua kumrudisha na hivi na hivi na vitu vingine. Kwa hiyo kuna uwezekano wa kumrudisha, yeye ndo pekee wa kumrudisha.
Ana huo uwezo.
Kwa alikuwa anatengeneza yale mazingira ya kupata ule umaarufu wa kwamba yeye anaweza kufanya hivi kwa kuwa mama Kanumba amethibitisha mwanae kamuona.
Zumaridi
Unaona? Bi mkubwa alikataa hicho kitu, akasema siwezi kufanya hicho kitu kwa sababu kama kuna mtu aliyemuona au yeye Zumaridi kamuona, basi aongee yeye aliyemuona kwamba bana, mimi nimemuona Kanumba hivi na hivi, ongea wewe, mimi nitakuwepo, ushuhuda uwe wa kwako, mimi nipo.
Madhabahuni hapo.
Atazungumza yeye sasa kwamba mimi nimemuona hivi na hivi na yupo, atazungumza yeye sasa. Kama mengine ataendelea, ila yeye hawezi kuzungumza kitu ambacho hajamuona, hawezi kuzungumza uongo, ule ni mtoto wake. Hivyo ule mama naye aliweka nguvu kumuomba mama Kanumba, kumwambia kwamba mama, mimi nakupa milioni 1.
Milioni 1.
atoe ushuhuda wa uongo.
Naomba uzungumze hiki kitu, saidie mimi kama mwanao, ninatoa milioni 1 hii, unisaidie. Kwa hivyo bi mkubwa alikataa, msimamo wake ulikuwa ni ule ule kwamba siwezi kuzungumza kitu cha uongo, siwezi kuzungumza uongo, ule mimi ni mtoto wangu.
Haiwezekani.
Basi ule mama, kwa mazungumzo ya bibi yangu, alionyesha ule mama kama kustopenda kukataliwa ombi lake.
Sasa kama mtumishi
Unaona? Kwa hiyo alikubali basi sawa, lakini kwa mtazamo wa bibi alivyomuona ni kama vile hajapenda, sababu mazungumzo yale yameisha kwenye njia fulani ambayo ni kama ya kuhususiana.
alichukia, sio kwa maelewano.
Basi sawa, ile kishingo upande ni tofauti na furaha iliyokuwepo nyuma kwenye kuumbana hivi na hivi vingine. Kwa hiyo Jumapili imefika, wamesali. Jumatatu safari imefika, bi mkubwa akawaambia nani, yule mama akawaambia watu wake wamrudishe bi mkubwa, akampeleka paka airport, akapanda ndege akarudi. Kafika airport nipo, tukaenda kumpokea, kurudi paka nyumbani. Ikabidi sasa apige simu kwamba mimi nimefika salama.
Salama.
Akampigia yule mama. Kumpigia yule mama akupokea simu.
Ambaye ndo mchungaji Zumaridi sasa.
Akupokea simu. Akawapigia wale watu waliompeleka wapi airport.
Airport pale.
Wale watu walichokijibu ni asante mama, kama umefika salama, sawa, tutaendelea kuwasiliana. Hivyo ndio ilivyoishia. Yeye hakupiga tena simu Na yule mama pamoja na kwamba hakupokea simu muda ule, hakupiga tena simu, na bi mkubwa kwa sababu kashajua kama lengo lake lilikuwa ni hili, kwa amekataa. Na alivyokaa kimya kahisi kwamba mchongo wako ulikuwa ni kwa, tukalizungumza kulijadili kama familia, kumbe ilikuwa lengo lake ni hili ni hili, basi hivi na hivi, mambo yakaisha. Ndio yale mambo sasa kuibuka sasa mengine sasa ambayo yanazungumzika mpaka sasa hivi kwamba Mama Kanumba ameshuhudia, kamuona Kanumba, lakini kusema ukweli kwenye ushuhuda ametaka milioni 1, lakini sio kweli.
Ngoja kwanza tuanzie hapa. Unahisi ni nani ambaye amezitoa hizi taarifa kwamba mama kamuona mwanae?
Aliyetoa taarifa sinayetoa yule mama kwamba ameeleza kwamba yeye kafanya maombi, Mama Kanumba amethibitisha kamuona mwanae, lakini amekataa kutoa ushuhuda kwa sababu mwanae eti anataka milioni 1 yeye Mama Kanumba ili ndo atoe ushuhuda.
Kamuona.
Kwa yule mama akageuza maneno na anatumia vile kwa sababu ya kwamba bi mkubwa si alishaenda kahudhuria kanisani
Wakati huo kwamba kafika.
Kaonekana.
na kafika nyumbani kwake na kalala nyumbani kwake, kala nyumbani kwake. Kwao anatumia yale madhaifu ya ile safari kwamba alikuwepo japo kakataa yale mengine, ila anatumia yale madhaifu kuweza kumwangamiza kwa njia nyingine.
Sasa.
Kwa hiyo hapo ni kama ametengeneza movie hivi kwamba Mama Kanumba amefika Mwanza, lakini yeye ndo alimuomba ampe milioni 1 ili atoe ushuhuda wa uongo kwamba amemuona mwanae, lakini baada ya kukataa kaja kubadilisha maneno.
Kabadilisha maneno isemekane kwamba Mama Kanumba kakataa kutoa ushuhuda wa kweli kwa kitu alichokiona. Hicho ndo kimetengenezwa. Kakataa, kataka milioni, ndo maelezo ya yule mama anavyodai kwamba kataka milioni Mama Kanumba, na yule mama akasema mimi siwezi kukupa milioni kwa sababu ni kitu cha kweli, huu ni mtoto wako hivi na hivi na vitu vingine, lakini ni uongo mtupu na ni vitu ambavyo anaviongea ni vya uongo, hakuna ukweli wote.
Sasa hapo ningependa kufahamu pia kama familia sasa, baada ya kukaa mama amerudi, hii tunaweza kusema ni kutoa taarifa za uongo, unajua, alafu kwa zito kwa mtu ambaye pia anafahamika na jamii, watu wengi wanamtegemea kama walivyosema, simu nyingi zinaita, brand pia ya mama na wewe pia kama kijana wake.
Jambo zito. Unachafua brand pia.
Kama nyie, kama familia mmechukua hatua gani mpaka sasa hivi?
Vipi yani mahakamani, polisi vipi, mmesha ripoti labda?
Mimi kiukweli sikufichi, bi mkubwa amezungumza tayari ishapatikana na sheria ambao tayari ile swala litafanyiwa kazi.
Wanasheria.
Kwa sababu kumtaja mtu kwa ubaya sio jambo zuri, kwa sababu pia bi mkubwa ana vitu vingi, anafanya biashara na watu wengine, unaona bwana, anafanya kazi za watu wengine. Kwa hiyo vipi sifa zake zinapoenda tofauti hivyo watu wanamwamini? Je, kama wataingia watu kufanya kazi zingine itakuwaje kwenye swala la hivyo kama hivi?
Itaaminika vipi?
Kwa hiyo anatengeneza mazingira ya kwamba kuwa yeye anajua ukweli wa mwanae alafu anataka hela, unaona bwana, ili kuweza kusema ukweli. Hivyo vitu kama angevitaka hivyo basi angekuwa ameshavifanya kwa watu wengi, unaona bwana, kwa sababu watu wanaotumiaga vitu kama hivyo kumshawishi bi mkubwa azungumze vitu vya uongo, na sio yeye tu, lakini yeye aliyotumia njia ni ya kulazimisha na ni njia ilikuwa ni ya wema, lakini amekuja kugeuka baada ya kushindwa jambo lake kwenda sawa anavyotaka. Ila wapo wengi ambao watu washajaribu kuingia kwa njia hizo kuweza kuomba. Wapo wengi ambao washahitaji mambo kama hayo ya kwamba azungumze kitu fulani kwa sababu ya pesa, lakini hawezi kuzungumza uongo.
Sasa kama kijana CK, ili jambo ni zito.
Kabisa, yani nimejaribu kufikiria alafu nikivaa husika naona kama vile mbona ni zito sana.
Zito mno, zito mno. Hivi tuchukulie kwa upande wako wewe. Unahisi kipi kifanyike hasa? Lipelekwe kwenye vyombo vya dola ama limalizwe huku huku?
Kwanza mi nadhani kwa sababu Zumaridi mwenyewe tunafahamu pia alikuwa na kesi juzi kati, kakaa ndani kwa muda fulani, ilikuwa ni kujifunza, ilikuwa anatakiwa ajifunze kwa vitu kama vile pale, lakini kuja kufanya kitu hiki chengine kwa mtu ambaye anafahamika, lakini pia watu wengi wanamtazama, nadhani ilikuwa ni yeye mwenyewe kujichimbia kaburi tunasema, kwa sababu unajua kabisa mtu kama Mama Kanumba, alafu kwanza kumbuka pia unamkumbusha machungu mengine ambayo yamepita, alafu unajua kuna mtu anaweza akaja kukumbusha machungu kwa njia nyingine ambayo ni mbaya, unajua tofauti na mtu anakuja kukupa labda pole, jamani tulikuwa na mtu hapa ambaye Alimleta mtu ambaye amefanya makubwa Tanzania, unajua.
Ni mwezi eh?
Ilikuwa mimi nidhani labda ni kumsifia labda, lakini pia kufurahi kuwa naye kanisani, lakini kumbe ilikuwa ni njia nyingine tofauti. Hii ya kuja kuchafuliana kwenye mitandao ndo imekuwa ni bora, yani ingeishia huko huko, mama Kanumba na familia ingekuwa ni siri yao.
Hivi Lugo, una lipi la kumwambia sasa mchungaji Zumaridi labda kwenye hili, kwa sababu mwisho wa siku amekosea familia, amemkosea bibi yako na ukoo kwa ujumla. Una lipi labda kumwambia, kwa sababu bado anajibu katika mitandao pia kwamba anatetea katika upande wake pia?
Sisi hatutaongea tena kwa sababu sheria itafata na tumeshaifikisha sehemu sahihi ya kuweza kupata msaada wetu sisi. Kwa hiyo kama ataendelea kuzungumza hiki kitu atajitengenezea matatizo. Ni vyema tu akaomba Mungu, unaona bwana, haya mambo aachane nayo, afuate tu njia sahihi. Kama yeye ni mtu wa Mungu, basi asihusike na uongo, asihusike na vitu vingine vya uongo. Hakuna mtu anapendezwa navyo na watu wanauona ukweli, na anachokizungumza sio kwamba watu hawaoni. Watu wanaona, wanazungumza, wanaangalia, lakini ukweli kila mtu anakuwa nao kwenye akili yake kama mtu mzima. Kwa hiyo cha kumuomba mimi sina cha kumfanya, ila tu aache hayo mambo anayozungumza, na vingine pia atubu kwa Mungu, asamehe dhambi zake ili aweze kuishi maisha tu ya kawaida na aishi poa.
Sawa.
Itakuwa ni vyema sana hata kwa Mungu.
Sawa sawa.
Na mpaka sasa hivi unajua, mpaka sasa hivi tayari familia ya Kanumba, hapa nawazungumzia wazazi, watu kama nyie, mmeshakuwa ni familia wa Tanzania wote, unajua.
Sasa yaani sana
Mpaka sasa hivi ningependa kufahamu labda kuna simu za watu wote, watu maarufu labda ama walishawahi kuwa karibu na familia au karibu na marehemu, labda wamepiga simu kushauri baada ya kuona hichi kitu.
wasanii labda ili jambo labda.
Wapo waliopiga simu na wamezuia bi mkubwa asizungumze chochote kwenye hili, na uzuri pia bibi yangu hali yake kidogo inamsumbua na hali ya anaumwaumwa, hali yake kidogo haiko vizuri. Kwa hiyo hatozungumza chochote na tumwachia Mungu, na kama hivyo sheria itafuatilia mpaka mwisho wa hili swala. Kama ataacha basi itaishia hapo, lakini kama atarudia tena kuzungumza kwa mara nyingine, na sisi pia tutazungumza kwa mara nyingine, kwa sababu tumeomba kwa ili aache tu kuzungumza. Kwa hiyo yeah, nashukuru pia kwa nyinyi.
Lugo, sisi tunashukuru sana kwa wakati wako. Na mimi nadhani yote ambayo umeyazungumza ni katika kuyajenga pia. Hujazungumza mabaya, umezungumza katika kuyajenga, umeshauri pia tubu kwa Mungu, ndo mambo ambayo tunahitaji kwenye jamii, si ndio?
Ndio.
Kabisa. Lolote ambalo natamani kuambia labda Watanzania kwenye familia labda na hili ambalo limetokea, labda watu labda mitafaruku huko, labda anahisi kama familia sasa hivi ipo katika wakati mgumu, una lipi labda kuambia?
Ya, cha kuambia tu kwamba Watanzania pande zote, iwe nje na Tanzania, wanaotazama wajue tu kwamba yanayozungumzwa mengine sio ya kweli.
Sasa.
Kuna shida zinazozungumziwa sio za kweli. Kuna matukio mengine ni watu wanatengeneza matukio mabaya kwenye mtandao, lakini sio ya kweli. Sisi tunaishi vyema tu na tunamshukuru Mungu, uzima upo. Changamoto kwa mwanadamu zipo, hata kwa watu wengine pia zipo.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo kuna vitu vingine wanavyovipokea wasiviamini kwa moja kwa moja wanavipokea kutoka kwa watu. Labda kama wataamini basi waamini kutoka kwenye ile familia kwamba kuna mtu kazungumza hiki, na wao wakipima na hicho kitu kilichozungumzwa basi watajua ukweli. Lakini wasiamini sana kila kinachotokea kwenye mitandao wakakipokea kama kilivyo, basi watumie namna kukipima na kukiangalia kwa kina zaidi, kujua inawezekana kweli hili swala likawa hivi. Unaona bwana, na kama hili swala alilozungumza huyo mama kama lingekuwa lina ukweli ndani yake, basi tayari klipu za bi mkubwa zingeshakuwepo kuwa ameongea kuhusu mwanae hivi.
Zingeonekana.
Si alifika kule, kuna kipi alichokizungumza?
Kwa alifika hakuna hatujaona kibaya,
Sasa kama ingekuwa kwamba amemwona mwanae yeye ashindwe kuzungumza, basi angezungumza kitu ambacho amekiona.
angezungumza.
Kwa hiyo kwa kuwa yeye ameamua kuyazungumza na sisi tumezungumza hilo, basi nashukuru Mungu tu kwamba mambo yaishe hivi.
Mambo yaishe hivi. Na CK nadhani kama alivyosema Lugo B, kijana kabisa wa mama, tulimalize hivyo hivyo, si ndio?
Yeah, tulimalize hivyo na tumuombee pia bi mkubwa, nimesikia hali yake sio nzuri kidogo, kwa hiyo Nadhani Watanzania watajumuika na sisi kwenye kumwombea arejee vizuri.
Yeah, watafanya kitu, watafanya kitu.
Yeah.
Na mtazamaji wa Bongo Plus TV, tulikuwa tunapiga story na Lugo B hapa, kijana wa Mama Kanumba ambaye amejaribu kulizungumzia kwa undani zaidi hili jambo, kwa sababu ni kijana ambaye alikuwa anafahamu kila ambacho kinaendelea, na ndo kijana ambaye alimsindikiza mama kumpeleka airport na kumrudisha pia nyumbani wakati anarudi. Pia amezungumza yote yale ambayo amekuwa akizungumziwa katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii. Nilikuwa na my brother pale Lili CK, tumejaribu kuzungumza naye yote na nawishi utakuwa umependa kile ambacho tumekidiscuss hapa. Kama unataka uendelee kupata video zingine kama hizi kali, subscribe katika sehemu hiyo ya comment, turn notification on ili kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata matukio yote ambayo tunaupload kupitia hapa Bongo Plus TV. Jina langu ni Galaxy 96 Victor Madaha, Bianze Camera yuko my brother, kijukuu cha nyoka, au sio? Shout out sana mwanangu, we out.